Ujenzi wa mabweni katika shule ya kwanza ya umma kwa wasichana katika eneo la Ruiru umeanza. Mradi huo utagharimu kima cha shilingi milioni 10.
So there are a number of challenges that we are facing, especially after the 100% transition. Our classrooms are not enough, and therefore we are so happy today because our area MP has launched 2 classrooms. That means that the 2 classes are going to help our students, but we still need more because especially in the Form 1 class, we are having more than 65 students in each class, and therefore we still need more classes.
Wote waunge mswada wangu ule nimepeleka kule bungeni na unakuja hivi karibuni, hata leo inaendelea kuona ardhi yote ya umma imepata cheti miliki, ndio isije ikaenda kwa mikono ya watu ambaye hawapendi maendeleo.